Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza bwana kufunguka kuhusiana na story ambayo nimetoka kukuletea hapo kwamba bwana kuna mzee ambaye amejitokeza anadai anaitwa Godfrey Charles Mfinanga na anaitwa Charles Godfrey Mfinanga na anadai yeye ndo babake mzazi wa Nandy, na ameweza kutoa historia kwamba bwana yeye na mamake Nandy walikuwa hawana tatizo lolote, lakini dada yake mamake Nandy akawa amemtorosha na akampeleka sehemu ambapo huyu mzee anadai hakujua ni wapi. So amekaa siku zimeenda, lakini yule mzee anadai kwamba mamake Nandy aliondoka kwake akiwa na mimba. Kwa hiyo na hiyo mimba ndo mzee anadai ni ya Nandy. Sasa utata umeweza kuibuka, watu wanadai kwamba mbona Nandy jamani si mtoto wa kwanza kwao kwa huyo mama. Kwa kama mzee anadai kwamba mama wa Nandy aliondoka na mimba, hiyo mimba basi itakuwa labda ni ya yule mtoto wa kwanza, sio ya Nandy. Lakini vile vile mzee amesema kama Nandy akinikubali sawa, kama Nandy akinikataa sawa. Anasema cha msingi mimi nimeshamueleza ukweli wangu kwamba bwana mimi ndo babake. Sasa mzee anasema hivi, mimi na mamake Nandy hatukuwa na tatizo lolote isipokuwa dada yake alimuonea wivu wakati nipo na yule mama, akamtorosha na kumpoteza kabisa kama mfanyakazi, akampeleka sehemu ambayo sijui. Nachotamani kumwambia Nandy ni kitu kimoja tu, kama ametambua kuna Charles Mfinanga zaidi ya mimi, awe huru, nampa baraka zangu zote, lakini ajue yeye ni damu yangu. Akinitambua sawa, akinikataa sawa, ila aelewe Nandy ni mtoto wangu kwa sababu mama yake aliondoka akiwa na ujauzito. Huyu ni mzee aliyejitokeza anadai yeye ni baba yake msanii Nandy, Charles Godfrey Mfinanga. So baada ya kusema hivyo bwana Nandy, Mange Kimambi amekuja nena kufunguka hapa na kusema kwamba baba Nandy gani tena jamani? Anasema hii habari imetapakaa huko IG. Hebu mwacheni mama Kijacho asije kujifungua kabla ya siku zake jamani. Kwanza huyu baba anayesema mwanaye ni Nandy, mna uhakika au mnatunga story tu? Na je, kwao huyu baba kuna rich aunt? Mange Kimambi bwana, eti je, kwao huyu baba pia kuna rich aunt? Lakini ndo hivyo. Mshua bwana sema watu wengi sana wanamkataa. Yaani mzee, watu wengi sana wanamkataa na wanamwambia Nandy amfunge huyu mzee ili ashike adabu. Siku nyingine wazee kama hawa wawe na adabu. Kutaka kuharibu brandi za watu, kutaka kuharibu majina ya watu, kutaka kuharibu familia za watu. Kwa kama hapo hivi manake mzee Mfinanga lazima kujiuliza, hivi nadhani kama ni kweli bwana. Anamchunguza mzee, wanawake hawaeleweki bwana. Unajua, kwa hiyo mzee Mfinanga anaweza akaingia katika tena washaka na mawazo. Kama ni kweli bwana, kwa sababu asivyo anakuambia, mkemia anakuambia 70% ya Watanzania wanaume wa Kitanzania wanalea watoto ambao sio wao. Kwa hiyo manake watu kama hawa sasa wanapojitokeza na kutaka kuharibu familia za watu ambao zilikuwa na utu na utulivu, kidogo anatakiwa adhibitiwe ili iwe funzo kwa wengine. Huyu akaja akasema kwamba huyu hawezi kuwa baba wa Nandy kwa sababu bwana, hebu imetoka hapa, imeruka kidogo hiyo comment. Wacha nitafute tena hapa kwa sababu unaona hapa ameanza vizuri kweli kweli. Anasema kwamba huyo hawezi kuwa baba wa Nandy kwa sababu Nandy sio mtoto wa kwanza kwenye familia. Nandy ni mtoto wa nne kama sikosei, labda kama waliachana na mumewe na kwenda kuchepuka kwa huyo Kolongo. Anasema kama ana shida ya pesa aombe tu kwa amani, maana kufanana kwa majina akuhalalishi ndiye baba ake mzazi. Unaona bwana kwamba kufanana majina haihararishi kwamba ndo babake mzazi. Lakini huyu hapa anadai kwamba Nandy ni mtoto Karibia wanne, sijui mimi ile familia ina watoto wangapi, lakini huyu hapa anadai Nandy, wengi by the way wanadai kwamba Nandy si mtoto wa kwanza kwa yule mzee Mfinanga. Huyu akaja akasema kwamba saa mbona umefuta jina la akaunti ambayo okay. Mwingine akaja akasema kwani dada akiwa tajiri lazima, anasema kwamba kwani dada akiwa tajiri lazima na kakake atajirike. Kuna watu hawasaidiki, unakuta rich auntie anampa mtaji kila siku anakula. Mwingine akaja akasema kwamba hapo kwenye rich auntie, alafu nikimwangalia na huyu baba najikuta tunacheka jamani. Mwingine akaja akasema kwamba sio kweli, huyu mzee ametunga story. Mwingine akaja akasema kwamba wakati anakuwa babake alikuwa na hiyo pua, alibadilisha au alibadilisha nyingine. Eti wakati anakuwa babake alikuwa na hiyo pua au alibadilisha nyingine. Kwa sababu kwamba tu watu mna vituko jamani. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Du ameona akaunti imesoma mjini lazima ajiongeze. Kwamba bwana mzee kaona akaunti ya Nandy Mfinanga sasa hivi iko vizuri. So mzee akaona wacha nijiongeze hapa, labda naweza nikaokota dodo. Yakaibuka yale ya Diamond na mzee Nyange. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mzee aliona zile dola so akaamua kutembea na fursa, kwa sababu kwamba aende zake huko na pua lake hilo kama chula. Mwingine akaja akasema wanaume si waelewage kabisa, siku zote alikuwaga wapi jamani? Huyu akaja akasema mbona mnataka kumchanganya mtoto wa watu, mwisho wa siku mimba yake itoke kabla ya siku zake. Lakini ndio hivyo, watu wameweza kumkataa, Mange Kimambi pia amekataa. So weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati.